TAWA haitalala, serikali hailali mpaka ihakikishe wananchi wanakuwa salama. Ndio maana mnatuona tuko hapa na hii timu ya maaskari wako hapa kutoa elimu, lakini kufanya doria, watazunguka sehemu zote hizi kuhakikisha kwamba wananchi wa Serema wanakuwa salama. Labda nitoe wito, mnanisikia wananchi wenzangu? Elimu hii tunayoitoa, kusikia ni jambo la kwanza, lakini kutendea kazi kile unachokisikia ni jambo la pili, ni jambo lingine tofauti kabisa. Unaweza ukasikia, lakini usipofanyia kazi kile ulichokisikia, elimu hiyo inakuwa haina faida. Hiyo changamoto zipo. Kwa hiyo kama zipo, tunatafuta ni namna gani ya kukabiliana nazo ili maisha yaende, mwisho ya siku maisha yaende, si ndio jamani? Hatuwezi tukakaa kila siku tunajadiliana, tunakaa tuna stress, tunajadili juu ya changamoto. Lazima tutafute namna gani ya kukabiliana na hizo changamoto, si ndio? Sawa, tunatambua mamba wanaleta changamoto, viboko ndio wanaleta changamoto. Sasa tunafanyeje? Lazima tuwape elimu ya namna ya kukabiliana na hii changamoto, kwa sababu wao hawana akili ya kawaida kama ya sisi wanadamu, si ndio? Of course wale maisha yao ni majini kama wewe unavyoishi hapa, si ndio? Sasa yeye hajui sasa hapa mimi nifanyeje. Amekuona wewe, anaona labda huyu anaweza si ndio jamani? Kwa hiyo tumekuja hapa tunawapa elimu. Tutafanya hivyo kila inapoitwa leo mpaka tuhakikishe kwamba angalau sasa tunaweza tukaishi na kuepuka haya madhara yanaweza kujitokeza. Ni wajibu wetu sisi kuwapa nyinyi hiyo elimu ya namna ya kujikinga na hao wanyama wakali na waharibifu. Na lakini pia tunafanya kazi ya kufanya doria za kudhibiti hawa wanyama wakali na waharibifu, si ndio jamani? Nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi. Hivi karibuni, mwanzo ulikuwa mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa tatu. Bila shaka mlishuhudia wenyewe, kwa waliokuwepo mlishuhudia yule mamba ambaye alifanikiwa kuwindwa, si ndio jamani? Si ndio? Jamani, si ndio jamani? Kwa hiyo lengo la kumuwinda yule ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nyinyi wananchi mnakuwa salama. Serikali inatambua nguvu kazi ya wananchi, inatambua thamani ya binadamu hata kuliko hawa wanyama. Kwa hiyo ndio maana linapotokea changamoto ya aina yoyote, tutahakikisha kwamba usalama wa mwananchi unakuwa ni kipaumbele cha kwanza kabla ya vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo mnyama yoyote ambaye anaonekana kuhatarisha maisha yenu, sisi tunalo jukumu na sheria inaturuhusu kuhakikisha kwamba tunamdhibiti huyo mnyama.
Tumekuwa na matukio mbalimbali ya mamba kujeruhi watu, viboko na wanyama wengineo, lakini kupitia elimu yao na namna ya kuwadhibiti, walipokuja waliweza kuokoa baadhi ya watu, lakini pia kuweza kuwaondoa wale wanyama ambao wameshafikia hatua mbaya ya kudhuru watu, ikiwemo mamba kwa awamu iliyopita na viboko mbalimbali. Kipekee tu nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuwatunza na kuwalinda, lakini pia kuwapa vifaa ambavyo vinawafanya waweze kutimiza majukumu yao kama sehemu ya taasisi muhimu kwenye nchi yetu. TAWA ambao wana ofisi zao hapa Mwanza, utaona muda ambao wanautumia kuja kutusaidia sisi wananchi wa Ukerewe. Na hivi ninavyozungumza, jana nilikuwa na mwathirika mmoja ambaye aliathiriwa na viboko, mtoto wake ambaye alitibiwa pale Bugando na anaendelea kutibiwa. Hiyo ni sehemu tu ya ushahidi.
Mimi nitoe rai tu kwamba tuache angalau zile mita 60 tunazoambiwa na serikali ili kupunguza mwingiliano wa wanyama. Wanyama hawana mpaka. Unaweza ukalima hapa ukakutana na mnyama anashapanda kilomita zaidi hata ya 500. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana kuhusu hao wanyama. Lakini wamezungumzia mamba, tuepuke kuvua uvuvi ambao sio rafiki kwa maisha yetu. Kwa hiyo chukua tahadhari kabla hatari haijakupata. Lakini
Mamba ana uwezo wa kukuona wewe ndani ya kilomita 2, ni kwa sababu mamba ana lea mbili za uono. Tabaka ya kwanza ya uono wa mamba Ni macho kama sisi ya kwetu si binadamu, lakini tabaka ya pili ni kama mtu aliyovaa miwani. Sasa ile miwani yake ndio inamzuia isiingie maji akakuona wewe akiwa mbali. Kwa maana hiyo ndio maana mwenzangu aliwaambia kabisa kwamba mnapoenda pale kwenye maji msiwe na yale mazoea ya kuchota maji mara kwa mara sehemu moja, kwa sababu aliwaambia mamba ana uwezo wa kukaa chini ya maji dakika 60 ndio baadaye apande juu avute oksijeni.
Tunapaswa tuchukue tahadhari ya hali ya juu na tuwe makini sana kwa sababu ya nini? Ya uhai wetu. Hii ni changamoto ambayo ilikuja, na by the way ni kwamba tuwashukuru askari wa TAWA ambao tulishirikiana nao kwa pamoja mpaka tukaweza kumuua yule mamba mmoja, lakini pia tuendelee kutoa ahadi kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi bega kwa bega mpaka hii changamoto tuimalize yote. Serema.
Bidi tuchukue tahadhari kupita kwenye ule mto, tuchukue tahadhari kuwatuma watoto kwenda msituni Rubya kuchanja, tusiwe tunaenda majini, tusichote maji sehemu moja, tuwe tunachota hapa tunahama tunachota sehemu nyingine, tusiwe tunaenda pale pale.
Nikutaka kuwashukuru sana viongozi wataalamu wa serikali yetu ambao kwa kufuatia mwenendo wao wameweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwasaidia sana wananchi wa vijiji vyote viwili, Bugura pamoja na Serema, hususan Serema, kwa maana bila wao hata huyo mamba ambaye tayari alishauawa tusingeweza kufanikiwa. Lakini yote kwa yote sasa, kwa vile kilio mmekisikia kwamba yupo mamba ambaye sasa hivi hata mkia hana, na huyo ndiye ana ukali zaidi.